Afrika Kusini kule tunaambiwa kwa nini wa Afrika Kusini wanaamini kwenye meli ya matibabu ya China. Hali mbaya ya hewa pamoja na majira ya baridi kali, theluji kwenye milima pamoja na upepo mkali haijapunguza shauku ya wakazi wa Cape Town ya kupata huduma ya matibabu bila ya malipo kwenye meli ya China ambayo kwa sasa imetia nanga katika bandari ya jiji la Afrika Kusini. Mgogoro wa kifedha katika mojawapo ya nchi zenye uchumi mkubwa na ulioendelea zaidi katika bara la Afrika umeathiri huduma za umma, kifedha na idadi kubwa ya watu ambao hawawezi kumudu huduma za afya za kibinafsi kwa sababu ya kupanda kwa bei. Inakuja miezi kadhaa baada ya serikali kutia saini kuwa sheria mpango mpya wa afya wenye utata ambao unalenga kutoa huduma ya afya kwa wote, lakini inakabiliwa na vitisho vya changamoto za kisheria tangu kile ambacho kinajulikana kama ni safina ya amani Dr. Peace wa China na meli hiyo kuwasili wiki iliyopita. Zaidi ya Waafrika Kusini takriban 2000 wametibiwa ndani ya meli hiyo kufanyiwa uchunguzi wa aina mbalimbali za kimatibabu. China inafurahia ushirikiano mkubwa wa kiasi na Afrika Kusini, na hii ndiyo onyesho la hivi punde la uwepo wa Beijing katika nchi hiyo. Lucy Mnyani aliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa alifurahi kuona picha za mtoto wake ambaye hajazaliwa kwa mara ya kwanza. "Nilikuwa nikienda hospitali za maeneo yangu huko Afrika Kusini, hatukuwahi kufanya hivyo." Mtu mwingine aliyepanga foleni, Joseph Williams, aliambia shirika la utangazaji la taifa la SABC kwamba unapoenda kliniki unasubiri kwa saa kadhaa kabla ya kuhudumiwa, inategemea na hali yako. Hapa huduma inatolewa kwa haraka sana, hivyo nashukuru nimekuja. Kwa kweli nimepata matokeo ya kile ambacho nilikitegemea. Maafisa wanasema meli hiyo ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 700 kila siku, na huduma hiyo ni sehemu ya mazoezi ya pamoja kati ya majeshi ya Afrika Kusini na China. Meli hiyo ina wahudumu 100 ndani yake ikiwa na vitanda 300, vitanda 20 vya wagonjwa mahututi, vyumba vya upasuaji, idara ya kliniki na hata helikopta ya uokoaji. Siku mbili za kwanza za Arks of Hope zilishuhudia watu waliochaguliwa awali wakipatiwa matibabu kabla ya mlingo kufunguliwa kwa umma siku ya Jumatatu. "Tulishirikiana na mamlaka ya jiji kutoa huduma kwa watu ambao wanaishi katika mitaa ya Cape Town kwa sababu hawana huduma yoyote afya," Sadiki Karimu, mkuu wa idara ya afya Western Cape, aliambia BBC. Ameongeza kuwa wazee ambao wanaishi katika nyumba za utunzaji pia wameletwa kwa ajili ya matibabu na wafanyakazi wa afya wa Cape Town Magharibi walipewa ziara ya afya. "Tangu tulipojiandikisha hadi kukamilisha huduma yangu ilinichukua saa moja," alisema Dr. Karimu ambaye mwenyewe alienda kuchunguzwa afya na kujiunga na foleni kama raia wa kawaida. "Ni jambo ambalo lingechukua muda mrefu zaidi katika vituo vyetu vya afya vya umma kwa sababu kuna watu wengi zaidi wanahitaji huduma hizi." Jumla ya upasuaji 57 umefanya kufikia sasa, sehemu ndogo katika orodha ya wagonjwa karibia 80,000 katika mkoa huu. Jumla ya upasuaji 57 umefanyika kufikia sasa, sehemu ndogo katika orodha ya wagonjwa karibia 80,000 katika mkoa. Hii ni katika jimbo la West Cape ambalo lina mojawapo ya mifumo bora ya afya nchini. Hizi zimekuwa ni nyingi za upasuaji pamoja wa mifupa, mtoto wa jicho na upasuaji mdogo wa kuunganisha mirija kwa wanawake ambao hawataki tena kupata ujauzito, Dr. Kriam alisema. Umaarufu wa Ark Hope unatoa ujumbe, akisema dokta huyo kwamba mwenyekiti wa mpango wa haki za afya ambaye inaonyesha mfumo wa afya wa umma katika jimbo la nchi haukidhi mahitaji ya watu ambavyo inapaswa. Mara nyingi unakuta watu wanakaa siku nzima kwenye zahanati wakisubiri kuhudumiwa. Kuna mrundikano mkubwa hospitalini, bajeti pamoja na vituo vinapunguzwa, na kwa mara nyingi hali hii inasababisha watu kukosa kwenda kazini hata siku mbili ili kufanyiwa utaratibu mdogo wa kimatibabu.
Chama cha African National Congress yani ANC kimesema kwamba mpango wake wa bima ya afya ya kitaifa wa NHI utakuwa na jitihada na tija, kwani huduma zote katika kituo cha umma na cha kibinafsi zitatolewa bila malipo katika kituo cha huduma kwa gharama ya serikali. Waziri wa Afya Alson amesisitiza kuwa mpango huo utatekelezwa licha ya chama kikuu kupoteza wingi wake wa wabunge mwezi Mei na kuingia katika muungano wa vyama vyake ambavyo kama vile ni DA vinavyopinga baadhi ya vipengele vya mpango huo. Itasababisha mtikisiko mkubwa wa sekta ya afya, lakini wakosoaji wanahofia kwamba inaweza kuwafanya wataalamu wa afya kutafuta ajira nje ya nchi. Mpango huo unapingwa vikali na kampuni za afya na za kibinafsi, kwani unazua hofu kuchukua bima ya afya ya kibinafsi kwa matibabu. Kwa sasa takribani asilimia 14 ya watu wana huduma ya matibabu ya kibinafsi na asilimia 86 iliyobaki wakitegemea kliniki pamoja na hospitali za serikali zilizolemewa. Wiki iliyopita Jumuiya ya Biashara ya Afrika Kusini pamoja na Jumuiya ya Madaktari ya Afrika Kusini zilikataa kutia saini kile ambacho kinachojulikana kama ni mkataba wa afya, makubaliano ya kila mwaka na rais, ambayo yanaweka wazi jinsi sekta mbalimbali zinavyopaswa kushughulikia changamoto za afya katika mwaka ujao. Mashirika hayo mawili ambayo kati yao yanawakilisha biashara za kibinafsi na madaktari karibia 12,000 yamekwisha kasirishwa na NHI katika hali yake ya sasa, wakihisi kuwa imelazimishwa. Dr. Manjira alisema kwamba NHI ni wazo zuri, lakini kwamba anatilia shaka utekelezaji wake. Historia yetu ya rushwa pamoja na uzembe inaweza kuharibu sekta nzima ya afya, na inakadiriwa kuwa katika baadhi ya matukio hadi theluthi moja ya bajeti ya afya imepotea kwa rushwa. Anasema kushughulikia masuala haya ndani ya sekta ya afya ya umma kunapaswa kuwa na kipaumbele, alisema dokta huyo. Swipren Mtami, msemaji wa jeshi la Afrika Kusini, aliiambia BBC kuwa safina ya amani imepokelewa vyema kwa umakini na ustadi wa wahudumu wake wa afya. Hospitali hiyo ambayo inaelea inaondoka Cape Town siku ya leo kuelekea Angola kabla ya kuhamia katika nchi nyingine kadhaa. Tayari imezuru tayari Tanzania, Madagascar, Msumbiji katika ziara hii ya 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2008. Siphiwe Dlamini, msemaji wa jeshi la Afrika Kusini, aliambia BBC kuwa safina ya amani imepokelewa vyema kabisa kwa umakini na ustadi pamoja na wahudumu wake kutoka China. Hospitali hiyo ambayo inaelea itaondoka Cape Town siku ya kesho kuelekea Angola kabla ya kuhamia katika nchi nyingine. Kabla ya hapo tayari ilishatembelea Tanzania, Madagascar pamoja na Msumbiji katika ziara hii ya 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2008. Mpango huo unaonekana kuwa hatua zaidi katika juhudi za China kuongeza ushawishi wake katika bara la Afrika. Katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, biashara yake pamoja na Afrika imekuwa kwa kasi, wakati Beijing pia imekuwa ikishiriki zaidi katika sekta ya ujenzi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja vikubwa vya michezo katika maeneo kadhaa katika bara hili la Afrika.